Bwana, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kimewasili kibabe mno hapo nchini Angola, ambapo jambo ni moja tu ambalo limewapeleka huko, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos, moja kati ya mchezo ambao unatazamiwa na unazungumzwa kwenda kuwa mchezo mgumu kwelikweli, kulingana na timu zote mbili kuhitaji kwa udi na uvumba mchezo huo. Bravos ambao sio wepesi hata kidogo wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani, ambapo mechi mbili za nyumbani kwao wameshashinda na hizo ndizo ambazo zimewapa alama 6 mpaka sasa hivi wanashika nafasi ya tatu katika kundi lao. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba wana kumbukumbu ya kupata matokeo ya ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa kwanza dhidi ya Bravos ambao ulifanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mmoja kati ya michezo ambao mashabiki wa Simba walitoka wakisema tumeshinda ndio, lakini mchezo hatukuridhika nao. Yaani mashabiki wa Simba walitoka wakasema ya kwamba tumeshinda ndio, lakini aina ya mchezo tulivyocheza hatujaridhika. Sasa Bravos wale ambao waliwachallenge Simba katika uwanja wa Mkapa mpaka mashabiki wa Simba wakadai hawakuridhika na namna ambavyo wamecheza, wanakwenda kukutana na mnyama katika mchezo wa marejeano, mnyama ambaye kwa sasa hivi ukitazama unaona kabisa gari lao limewaka, yani chuma kimepata moto kwelikweli. Ukiangalia michezo mitatu ambayo wameshinda, anazungumzia dhidi ya Bravos wenyewe, lakini akamchapa Vaccine nyumbani na ugenini. Hiyo inaonyesha kweli mnyama moto umewaka kwelikweli, na hata sasa hivi Waangola wenyewe wanaizungumzia Simba kama timu tishio katika mchezo huo, yani wanaizungumzia Simba kama timu tishio ambayo inaenda kuwa challenge ama kama sio kuwatoa kabisa Bravos katika ardhi wa nyumbani, kwa sababu wekundu wa Msimbazi endapo watapata matokeo ya sare ama ushindi, basi wekundu wa Msimbazi watakuwa wamefanikiwa kufuzu, kwa sababu Simba tunaijua. Simba imeonekana dhidi ya Vaccine ugenini ambapo walipata ushindi wa bao 1-0. Na Simba msimu huu imefanikiwa kutoa kikosi bora, ni timu bora ya wiki katika michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukiangalia Simba kuna kitu ambacho wanakitafuta na wamekidhamiria kweli kweli msimu huu. Kama tunavyojua ya kwamba mchezo huo magolikipa, yani squad ambayo imesafiri na imetua kibabe Angola, magolikipa ni Musa Kamara, Hussein Abel pamoja na Ali Salim, lakini midfielders yupo Karabo Shamoa, yupo Chema Longfondo, Abdurazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe pamoja na Kelvin Kijiri. Midfielders yupo Mzamiru Yasin, Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma, Elie Mpanzu, Augustine Okejepha, Kibu Dennis, Deborah Fernandez, Ladack Chasambi, Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua, Edwin Balua. Lakini striker yuko mbele pale ni Leonel Ateba pamoja na Valentino Mashaka, ikiwa mchezaji kama Steven Desse Mukwala ameachwa kutokana na majeraha ambayo yuko nayo, lakini pia ameachwa na golikipa Aishi Salum Manula. Maneno yamekuwa mengi na kwaje Aishi Salum Manula anaacha, lakini kwa Simba huenda kuna sababu. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba wamewasili kibabe mno, na ukiangalia hata sura zao, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, unaona kabisa kuna jambo ambalo Simba wanalitaka, wanataka kwenda kumaliza mchezo wa Angola. Yaani Simba ukiangalia ni kama watu ambao wanataka kwenda kuimaliza mechi ya Angola ili warudi hapa uwanja wa Mkapa wakiwa tayari wameshajiaminisha kufuzu katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia wekundu wa Msimbazi wana nafasi nzuri mno kuliko Bravos kutokana na alama ambazo zipo, ya kwamba hata ikitokea akifungwa Simba na mchezo mwingine wa kujiuliza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Constantine. Kwa hiyo ukiangalia kwa wekundu wa Msimbazi, japokuwa muhimu zaidi ni ishinde. Wakwambia uzalendo kwanza, wekundu wanatakiwa ashinde ili mradi Tanzania tuweze kwenda mbali zaidi. Sasa Squad ni hiyo, vyuma vimeingia. Elie Mpanzu moja kati ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na kasi kwa muda mfupi mno, yani mchezaji ambaye ameingia, yani inamaanisha ameingia kwenye mfumo wa mwalimu Fadlu Davids kwa muda mfupi mno. Mchezaji kama Yusuf Kagoma, mchezaji ambaye anaimbwa sasa hivi ndani ya wekundu wa Msimbazi kwamba Yusuf Kagoma mmoja kati ya wachezaji bora katika nchi yetu ya Tanzania kwa sasa hivi. Lakini hutaacha kumtaja jina la Musa Kamara, golikipa ambaye Simba wana kila sababu ya kujivunia kunasa saini ya golikipa huyu Musa Kamara. Anachokifanya pale Simba, kuna wengine wanakuambia sasa hizi ni sifa. Ndio maana mpaka sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba wana jeuri ya kumwacha Aishi Salum Manula kutokana na ubora wa Musa Kamara, ubora wake wa hali ya juu mno. Lakini hutaacha kumzungumzia kiungo fundi legend. Huyu si mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma, legend, mchezaji ambaye ana historia nzuri katika mpira wa Afrika. Ameshacheza vilabu kadhaa vikubwa ndani ya Afrika, lakini mpaka sasa hivi anaonekana kabisa ndani ya Simba kitu anachokifanya sio cha kubahatisha. Yaani anaonyesha kabisa kwa nini yeye amekuwa mchezaji mkubwa Afrika na kudumu kwa kiwango kikubwa ndani ya soka la Afrika. Elie Mpanzu. Fadlu Davids, kocha ambaye amekuja Simba akitokea kama kocha msaidizi katika klabu ambayo alikuwepo, lakini kitu anachokifanya ndani ya Simba, wapo ambao wanakwambia hii inamtengenezea mazingira mazuri mno Fadlu. Hata leo hii akiondoka ndani ya Simba, popote atakapokwenda Fadlu Davids ataaminika. Wanakwambia Simba inawatengeneza makocha wengi ambao wanakuja hawana CV ndani ya Simba, hawana CV nzuri kabisa ndani ya Simba, lakini wanaondoka wakiwa na CV bora kwelikweli na kwenda kufundisha vilabu vikubwa na kwenda kufundisha mataifa makubwa kwelikweli katika nyanja za soka ndani ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo Simba, Fadlu kwa muda mfupi mno amerekebisha na kutengeneza Simba, na hii ni dhahiri ya kwamba Fadlu anajiuza. Fadlu ni mali mpya ndani ya Afrika, wanamuita Guardiola mnene, wekundu wa Msimbazi ndani ya Rwanda, yani jiji la Rwanda nchini Angola, wakiwa wamewasili. Kubwa zaidi ni Bravos. Bravos wakiwa kwao ni balaa, lakini kwa Simba hii iliyowaka, Simba ya Fadlu, Simba ya Mohamed Dewji, Semaji la Kafu Ahmed Ali anakwambia Simba hii ni hatari vibaya mno. Mnyama anatisha kaka. Hiyo kwa sauti ya Ahmed Ali. Mfuatiliaji wa Battle TV unaweza ukaacha komenti yako hapo baada ya wekundu Msimbazi Simba kuwasili Angola, na kubwa zaidi ni mchezo wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos. Kipi maoni yako ukiangalia mnyama baada ya kutua? Ipi maoni yako kuelekea mchezo huo wa siku ya Jumapili tarehe 12, Bravos dhidi ya Simba Sports Club? Acha komenti yako, lakini usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Asante.